Kwanza mimi kwa majina naitwa Rehema Juma Migila, ni mbunge wa jimbo la Ulyankulu mkoani Tabora, wilaya ya Kaliua. Kwa kweli kwenye fainali ya leo, kwanza nipende kusema niwashukuru kwanza wachezaji kutoka timu zote, pamoja kwamba ni timu za kijijini, yani za nje ya mji, nizipongeze sana kwa kuweza kufika hatua hii, kwa sababu zilikuwa timu nyingi lakini zenyewe ndio zimeonekana kidedea. Kwa hiyo nianze kuwapongeza sana wachezaji kutoka timu ya Mambali, lakini pia na wachezaji kutoka jimbo la Ulyankulu ambao ni Majengo FC. Sisi kama wawakilishi wa wananchi kiukweli tumevutiwa sana na tumepata motisha sana wa kuweza kuyasapoti haya mashindano. Binafsi mfano mimi timu yangu ya Majengo FC imekuja kuibuka kwamba kuingia paka kwenye fainali ni kupitia ligi yangu kama mbunge. Haijawahi kutokea mbunge wa jimbo, yani wa wote waliopita katika jimbo la Ulyankulu kuendesha ligi. Kwa hiyo mimi niliendesha ligi kama mbunge, lengo ilikuwa ni kuwaweka vijana pamoja, kuwapa hamasa, kujuana, kushirikiana. Kama tunavyojua michezo ni ajira, michezo ushirikiano, michezo ni uchumi. Kwa hiyo nikawaweka pamoja, baada ya kuanzisha ile ligi, timu ya Majengo FC ikawa ndio mshindi. Lakini baada ya hapo ikaendelea kupambana na timu zingine za jimbo jirani la Kaliua, hatimaye tukapata mshindi wa Kaliua ambao ni timu ya Majengo. Lakini thereafter wakaendelea kupambana na timu nyingine ya Urambo mpaka leo hii wamekuja kupambana na timu ya Mambali. Kiukweli timu yangu pamoja kwamba tumeshindwa, lakini sio wabaya, sio wabaya kihivo. Na kama tunavyojua mpira una matokeo matatu. Hata wenzetu walijiandaa vizuri kama na sisi tulivyojiandaa hivyo hivyo. Rai yangu kwa sisi wawakilishi wa wananchi ni kuendelea kuwapa sapoti hawa vijana, kwa sababu kama hivi leo mimi wananchi wangu wote hawa wamekuja nyumbani kwangu, tumetoka nao pamoja na mpaka nimehakikisha mechi yao nimesimamia mimi mwenyewe mwanzo mwisho mpaka matokeo yamepatikana. Kwa hiyo mimi niwaombe waheshimiwa wengine wenyewe wajitokeze katika kuwahamasisha na kusapoti hii michezo, kwa sababu michezo haiwezi kuwa vizuri kama tutakosa sisi wawakilishi kuwasapoti vijana. Vijana sisi ndio wawakilishi wetu na watu angalie sisi kama jicho. Kwa hiyo ni wasihi wenzangu, tupende michezo, tuwamotishe vijana wetu na tuwape sapoti ya kutosha. Kwenye fainali ya leo kuna vitu ambavyo kiukweli kama sisi wawakilishi tunabidi tujifunze zaidi. Kuwepo tu yani kombe peke yake haitoshi, haitoshi. Kwa kuna zawadi nyingine at least hata zingekuwepo medals hata kwa washindi wa pili, hata washindi wa kwanza pia, yani anapata medali lakini pia anapata na nini? Anapata na kombe lake. Kwa hiyo mimi nafikiria kwa mechi zinazokuja, kwa mashindano yanayokuja, nipende tuwashue kwamba tutakuwa pamoja bega kwa bega kuhakikisha hawa vijana tunawafikisha mbali ili ndoto zao ziweze timu yangu na yani kwenye timu yangu kwanza, tukianza kwenye timu yangu na isapoti, yani na isapoti, hata ukiangalia jezi zao uziangalie zote hizi mwanzo mwisho. Mimi timu zangu zote zilizoingia mashindano zote kwenye ligi yangu zote zina jezi na mipira, na nimewapromise viongozi wa mkoa kwenye mashindano ya mwakani, basi nitajitahidi angalau nilete hata medali, nitajitahidi na nita influence wadau wengine ili na wenyewe waone hii michezo ina manufaa. Labda nipende kusema mfano Tabora United, yani ni harakati zetu sisi wabunge kama wadau tulishaichangia Tabora United, wakati huo ndio ipo kwenye harakati za kwenda ligi kuu. Sisi kama wabunge tulichanga, ni kama wadau. Kwa tushachangia, lakini bado tunaendelea kufanyaje? Kuichangia. Na hizi timu zingine basi tutaendelea kuzichangia kadri ambavyo tunawezeshwa. Cha msingi ni ushirikishwaji. Unajua sio wote ni wapenda michezo na wala michezo labda sio kama kipaumbele chetu. Sasa kama vijana ambao ni ajira, na tunaona sasa hivi kuna ombwe kubwa la ajira kwa vijana, tukiamua hata kuwekeza kwenye michezo iwe kama ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo mimi ni wasihi wenzangu, pamoja na vipaumbele vyetu vingine, basi kipaumbele kwenye michezo kwa vijana wetu na yenyewe iwe ni miongoni mwao katika vipaumbele vyao.